Kumchukua. Kama yupo ndani mwambie atoke ili tuondoke naye.
Hebu nisikilize blaza, mimi humu naishi mimi na mke wangu na mabinti hawa wawili ambao ni watoto wangu mimi. Huyo mgonjwa ni mgonjwa yupi mnamzungumzia nyinyi? Ondokeni bwana, sio hospitalini hapa. Vipi nyie? Mbona sielewi?
Sasa hizi.
Salama.
Shida gani mjomba?
Siwaelewi hawa watu wanadai kwamba kuna mgonjwa humu ndani. Mke wangu wewe unaona kuna mtu ndani? Nawaambia hawanielewi.
Hapa ndani mbona hakuna mgonjwa? Hapa naishi mimi na mume wangu na watoto wangu basi.
Kaka, naomba utusamehe, labda tutakuwa umechanganya nyumba. Naomba tuongee. Tutakuwa umechanganya nyumba. Tusamehe sana kaka.
Ah, usijali, usijali. Usijali.
Naomba tuongee.
Haya, karibuni.
Sasa anko, kama ulivyosema mtoto yuko pale mpaka saa hizi na mwenye nyumba katutoa balo na maneno machafu, inakuwaje hivi?
Nasema hivi, mimi nina uhakika yule kijana ametuletea sisi uhuni tu. Mimi siwezi kuongopa, Jacqueline yuko pale. Kwa hiyo hamniamini, si ndio?
Hapana. Mjomba, hebu jaribu kuwa mkweli. Hivi kwa jinsi alivyotutoa yule jamaa, kweli una uhakika kwamba Jacqueline yupo mle ndani? Na kwa nini amkataze? Sio ndugu yake, sio nini?
Mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu tumepiga mikelele ya kutosha. Ina maana akae humo ndani asitusikie na asitoke pale nje.
Ninaporuhusu ulimi wangu kunena, huwa nazungumza kitu ambacho nina uhakika nacho. Na kama hamsadiki maneno yangu, ipo siku mtakuja kujutia hiki ambacho nakizungumza.
Mjomba, sio kama hatukuamini, tunakuamini, lakini sasa cha kushangaza yule mtu katoka ndani akiwa serious. Yaani hata ile dalili ya kusema eti Jackie yuko pale. Sijui lakini kama kweli yupo.
Mnashauri nini sasa?
Mimi nafikiri kiukweli labda tuangalie jinsi gani ya kumpata. Kama tunalipeleka hili swala polisi, twendeni polisi. Lakini kusema tutatafuta sisi wenyewe tumpate, hatuwezi.
Ni kweli tutaenda polisi. Ila kwanza tuhangaike kwenye mahospitali na vituo vingine vingine. Ikishindikana tutaenda polisi.
Ni kweli kabisa.
Nasema hivi, kwa hili msipojua mtajua mtakapojua.
Sasa mbona unaondoka?
Sasa
Jamani, mnaona mambo yake ndo haya ya kila siku abadiliki.
Ni hata sisi tuende tumpate huko. Nimeshachoka mimi.
Mnasemaje Jacqueline hapatikani wakati kaka kamuona?
Ni kweli mamdogo. Anko amesema alimuona yule jamaa akimuokota na kumpeleka nyumbani kwake. Cha kushangaza tumefika pale, yule jamaa amekataa, anasema Jackie hamjui na wala hana mgonjwa humo ndani mwake, kwamba anaishi yeye na mke wake tu na watoto. Isitoshe ametutolea maneno machafu na kashfa juu. Alafu mazingira yenyewe tuliyoyakuta, sidhani kama Jackie yuko pale, kwa sababu kwa kelele tulizozipiga ingekuwa Jackie yupo lazima angetoka.
Na pia alitaharuki alipotuona. Alitaharuki baada ya kutuona, hakuwa na amani.
Alitaharuki na amani ikakosekana.
Na amani alikosa.
Kwa maana hiyo Mpaka sasa hivi huyo Jacqueline hajulikani anapatikana wapi.
Ila mimi nafikiri tuondoe wasiwasi kwa sababu kaka Jose ameenda hospitali. Akitoka hospitali anapitia vituo vingine, ikishindikana anaenda hata polisi ili tupate msaada zaidi na kutafuta Jackie.
Haya basi, inabidi tumsubiri Jose atoke huko hospitali aje atupe majibu kamili.
Ila wakati mwingine mimi nafikiria Jackie yupo tu, kwa sababu hata nafsi yangu inanituma kabisa Jackie yuko salama na yuko sehemu sahihi. Ni mtoto wa kike pia yule, amefikia kuna umri. Unajua kuna umri mwingine mtoto wa kike mnaweza mkaumiza vichwa nyewe wakubwa, kumbe mwenzenu yuko sehemu kabisa.
Unajua unanishangaza na unanitia wasiwasi. Ni kwa nini unasema kama Jacqueline yupo?
Mama mdogo, sawa, sisi ni binadamu, tunaweza tukafikiria hili tukafikiria hili. Yaani nasemea nafsi yangu inanituma Jackie hayuko sehemu mbaya, yuko sehemu salama na yuko hai, tutamuona tu mtoto wetu, kwani tusimuone?
Lakini pia tusiamini sana, tusiamini sana na tusiweke mioyo yetu kuwa na imani kwamba Jackie yuko salama au hayuko salama. Kikubwa tusikilize majibu kutoka kwa mtu aliyoenda.
Sawa, nimewaelewa. Ngoja tumsubiri Jose atoke hospitali aje atupe majibu kamili.